Utukufu, unastahili sifa. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tunaabudu na kuamini. Sema amina. Naweza pata nafasi ya viti vya mbele. Tunakwenda kufanya mafundisho kidogo, alafu tutaendelea katika jina la Yesu. Kumbuka bado tunaomba kinyume na roho ya kutokelezea, roho ya kuinuka na roho ya kukuja. Hizo roho tatu ndizo tunazoomba kinyume nayo wiki hii, alafu itakuwa ya baraka katika jina la Yesu. Roho za kutokelezea, roho za kuinuka na roho za kukuja. Roho za kutokelezea, nimefanya my research nikaona hizo roho za kutokelezea hazitokelezei tu wakati wowote, bali zinatokelezea at specific times. Unapata zingine zinatokelezea mwanzo, wakati unaanza kitu, zinatokelezea kukuzuilia usianze. Tuliona wakati Yesu alizaliwa, kuna roho zilitokelezea, roho ya Herode. Maandiko yasema Herode baada ya wale mamajusi walienda kumwona Yesu, maana walikuwa wakifuata nyota yake. Na Bible inasema ya kwamba Herode akawaambia ya kwamba mkimpata huyo mfalme, huyo mtoto, nami mje mniambie ili niende nami nimwabudu. Maandiko yasema Mungu akawaonya wale mamajusi katika ndoto, na hawakuweza kurudi kwa ile njia, wakapitia njia nyingine. Herode alipogundua kuwa amedanganywa, maandiko yasema akaamrisha jeshi lake kwenda kuua watoto wa miaka 2 na kwenda chini. Na maandiko yasema kwa ile njia Mungu akamtokezea Yusufu akamwambia, inuka, toroka uende Misri, kwa kuwa Herode anatafuta maisha ya mtoto. Na nikwambie kitu, iwapo kama Yusufu ange assume the voice of God ama ange delay, Yesu angeuawa. Angeuawa akiwa mdogo. The only thing ni mwili yake haingeoza kama yetu, maana ilikuwa mwili wa utukufu. Lakini Yesu mfalme wa utukufu angeliaga dunia, angeuawa. Kuna roho zinatokelezea unapoanza kitu. Kumbuka pia wakati ambao Musa alikuwa akizaliwa, ndipo Farao akasema watoto wadogo waume waweze kuuawa, kuzuilia mkombozi. Herode alikuwa anatumika kuzuilia mkombozi wa ulimwengu ambayo ni Yesu Kristo. Alikuwa anataka muue at a very tender age. Naye Farao alikuwa pia anatumika kuzuilia ukombozi wa Israeli katika jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kila roho za kutokelezea wakati ninaanza, mwanzo wa kazi, mwanzo wa biashara, mwanzo wa mradi wowote, roho za kutokelezea ninapoanza kitu, roho za kutokelezea katika mwanzo, makusudi nisiwe na mwanzo mzuri. Kalabariba zuria, imeandikwa katika jina la Yesu Kristo ya kwamba wewe ni Alfa na Omega, wewe ni mwanzo tena mwisho, Baba wa mbinguni. Natangaza hizi roho za kutokelezea wakati wa mwanzo, natangaza zitaweza kunizuilia, hazitafanikiwa kunizuilia. Kwa dakika moja, fungua kinywa chako unapotangaza roho za kutokelezea mwanzo wa maisha yangu, mwanzo wa ndoa yangu, mwanzo wa biashara yangu, mwanzo wa huduma yangu, mwanzo wa maisha yangu, chochote ninachokusudia kukianza, ndipo hizi roho zinatokelezea kunizuilia. Rirozi liprakatala baboria liparaselina baganda rabezo katala iandeli bakotala yaparasetila baboria. Fungua kinywa chako, usinyamaze. Alamasika baboria, tangaza hizi roho za kutokelezea wakati wa mwanzo, roho ya Farao ya kuinuka ninapoanza, ili makusudi kunizuilia, kama vile iliinuka wakati wa Musa kuzuilia wa ukombozi wa Israeli, kama vile roho ya Herode iliinuka wakati wa Yesu kuzaliwa kuzuilia mkombozi wa ulimwengu. Natangaza tunawashinda, kama vile Farao ilishindwa wakati wa Musa, kama vile roho ya Herode ilishindwa wakati wa Yesu.
Mtakatifu, sema amina. Ehe, roho ya Farao nimegundua asubuhi ya leo hata mimi ninapowahudumia hata nami nahudumiwa. Nimegundua kuwa roho ya Farao na roho ya Herode ni roho za kutokelezea wakati wa mwanzo. Najua ni vizuri uweze kuelewa hizi roho ambazo tumekuwa mtu yeyote ambaye alikuwa adui ya taifa la Bwana katika maandiko nyakati zile, zamani zile, kwa sasa hawapo, walikufa, lakini ile roho bado yabaki. Kumbuka roho haikufi, ile roho bado imebaki. Farao ni roho, Jezebel ni roho, Delilah ni roho, Absalom ni roho. Hawa wote kina Judas wote ni roho ambazo zinainuka kinyume na watu wa Mungu, na ni vizuri kujua wanainuka wakati gani. Wanainuka wakati wa mwanzo. Roho ya Farao na roho ya Herode zinainuka wakati wa mwanzo, ili usiwe na mwanzo mzuri, lakini natangaza utakuwa na mwanzo mzuri. Bible inasema aliyeanzisha kazi njema ni mwaminifu kuileta tamati. Hawataweza kukuzuilia kuwa na mwanzo mpya. Chochote ambacho umekusudia kukianza, roho zozote za kutokelezea, wanadamu wa kuinuliwa kuzuilia mwanzo mpya wako, kuzuilia wewe kuwa na mwanzo mpya, natangaza wataweza, tunawashinda wote katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Kuna roho pia za kutokelezea wakati unaendelea. Ehe, ukishinda roho ya Farao na roho ya Herode, kuna roho zingine zinatokelezea wakati unaendelea ili usiendelee vizuri. Na roho hizi pia tunaweza zicategorize, maana ni roho zingine tofauti. Mfano, roho ya Judas ni roho ya kuzuilia usiendelee vizuri. Kumbuka roho hii pia iliinuka kwa Petro katika kitabu cha Matthew I guess ni chapter 16. Hii roho iliinuka wakati Yesu akawaambia wanafunzi wake, imenipasa kwenda Yerusalemu, huko nitapokea mateso kwa wazee, nitapokea mateso kwa wakuu wa makuhani, na kisha nitauawa, na baada ya siku 3 nitafufuka. Andika sema, ndipo shetani akamwingia Petro, akamchukua Yesu kando, akamkemea, akamwambia, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Na maandiko yasema Yesu akamchukua Petro kando, akamwambia, shetani, rudi nyuma yangu, maana u kikwazo cha mema yangu. Roho ya Absalom ni roho ya kuzuilia usiende vizuri, maana hizi ni roho zinazoinuliwa na roho ya wivu. Wanaona unafanya vizuri, wanaona unaendelea vizuri kuwashinda, inainuka kama roho ya wivu, inainuka kupitia nguvu ya wivu kukuzuilia kuendelea vizuri. Roho hizi natangaza kuzishinda asubuhi ya leo, roho za kutokelezea wakati tunaendelea vizuri katika jina la Yesu. Natangaza shetani, rudi nyuma yangu, shetani rudi nyuma yangu. Roho ya kutokelezea wakati biashara inaendelea, roho ya kutokelezea wakati tunafurahia, roho ya kutokelezea katika kazi, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye familia, katika jina la Yesu. Kuna wanadamu wanainuliwa katika familia, wakati familia ina amani, wanainuka na vita vya shamba, wanainuka kinyume na jamii zetu. Rapalazeli paradelia ipraskotelia paria katola zipaya ritola pande iproskante kapala riprozelia balazekatalaya. Inatangaza katika jina la Yesu, tunapoendelea hazitainuka, tunazinyamazisha, tunazinyamazisha, tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo, tunazinyamazisha. Wacha tuweze kusoma andiko hapa tuweze kuelewa kuhusu roho ya kutokelezea wakati tunaendelea. Keti chini kwa dakika moja tuweze jifunza kuhusu roho hii, roho ya Farao na roho ya, wacha nikupatie maandiko ili makusudi kwa wale wanaandika waweze kukuwa na mahali pa kurifaa. Ehe, Exodus chapter 2 verse 1, Bible inasema mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akawa binti mmoja wa Lawi, Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi 3. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatisha kisafina. Kumbuka hii ni baada ya Farao kusema watoto wote watazaliwa chini ya umri wa miaka 2 ikiwa ni mwanaume na uwawe. So hii ni roho ya kutokelezea mwanzo. Na pia ukisoma ni Luka, aha. Luke chapter 2 verse 1. Luke chapter 2 verse 1. Inasema siku zile amri ikatolewa kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Yaani hii ni census. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapa Kirenio alipokuwa liwalo wa Shamu. Ehe, maandiko yasema mstari wa 3, watu wote wakaenda kuandikwa kila mmoja katika mji wake. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudini mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe ya kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Ehe, so baada ya hiyo yote, aha, Bible inasema aha. So ukiteremka, ukisoma the whole chapter 2 uteremke, utapata baada hapo ndio sasa Herode anatafuta kumua Yesu, anatafuta kumua Yesu. Verse 40. Aha. Ukisoma hapo chini I guess, wacha nitatafuta, but ukisoma chapter 2 hapo utapata Herode anatafuta kumua mtoto, kwa maana amesikia kuna mfalme mwingine wa Uyahudini ambao amezaliwa. So roho ya Herode, roho ya Farao ni roho za kuinuka wakati unaanza kitu, ili kuizima isiweze kuanza. Aha, Joshua, samani, Genesis chapter 26. Genesis 26:12. Hizi ni roho za kuinuka wakati unaendelea. Genesis 26:6. Roho ya kuinuka wakati unaendelea. Bible inasema Isaka akakaa katika Gerari, watu wa mahali hapo wakamuuliza habari za mkewe. Aha. Wacha tusome verse 17. Verse 17, Genesis 26:17. Bible inasema basi Isaka akatoka huko akapiga kambi katika bonde la Gerari, akakaa huko. Isaka akarudi akavichimba vile visima vya maji walivyovichimba siku za Ibrahimu babaye, maana wale Wafilisti walikuwa wamevifunika baada ya kufa kwake Ibrahimu. Naye akaviita majina kufuatia majina alivyoviita babaye. Mstari wa 19. Kumbuka Bible imesema hapo kwanza, Isaka akavichimba vile visima ambavyo babake alikuwa amevichimba hapo awali. Watumwa wa Isaka wakachimba katika lile bonde, wakapata kisima cha maji yanayobubujika. Wachungaji wa Gerari wakagombana na wachungaji wa Isaka, wakasema maji haya ni yetu. Yaani kuna roho ambazo zinaitwa wachungaji wa Gerari, wanangojea tu uchimbe kisima. Wakati unachimba hawaji, hawatokelezei, wanangojea ukishachimba kisima umepata maji, wanakuja kumiliki hayo maji. Maandiko yasema wakaja wakagombana na wachungaji wa Isaka wakasema maji haya ni yetu. Ndipo wakakiita jina la kile kisima Eseki, kwa sababu waligombana naye. Mstari wa 21, wakachimba kisima kingine wakagombania na hicho tena, akakiita jina lake Sitna. Akaondoka huko akachimba kisima kingine, wala hicho hawakukigombania, akaliita jina lake Rehobothi, akasema kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tunazidi katika nchi. So kuna watu ambao wanainuka wakati unafanya hawaji, lakini ukishafanya uko karibu kukula matunda, kufurahia kazi ya mikono yako, ndipo wanainuka na kuyamiliki. Wakati mwingine nimeona kulikuwa na mgogoro fulani wa shamba, nilikuwa nikiona mtandao, A step brother mwenye mama yake akiolewa aliolewa na yeye. So huyu baba si baba yake kumzaa, au baba akazaa watoto wengine. So wakati baba na mama walikufa, kabla baba afe aligawia kila mmoja shamba. So huyu kijana mwenye wakati mamake alizaliwa alikuja na yeye, ile shamba ile sehemu aligawiwa, akajenga nyumba, akaleta mawe, akaleta mchanga, akajenga permanent house. Wale ndugu zake wengine walikuwa wavivu, hawakujenga nyumba zao. Wengine walikodesha mashamba, wengine wakaziuza kwa ajili ya ulevi. Ehe, na baada ya huyu mwingine kujenga nyumba, wakaja wakaanza kuimiliki, wakasema wewe si wetu, haukuzaliwa hapa, enda kwenyu. Wakamnyang'anya ile nyumba. Waliinuka wakati amemaliza kujenga nyumba, si wakati alikuwa akianza. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninatangaza kila roho za kuinuka, wanadamu wa kuinuka, wakati wangu wa kufurahia, wanangoja nifanye kazi, wakati wa faida, wakati wa mavuno, ndio wanakuja katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa jina la Yesu, tunawakemea katika jina la Yesu. Roho ya wachungaji wa Gerari tunawakemea katika jina la Yesu, tunawakemea katika jina la Yesu. Roho za kuinuka wakati wa mavuno, wanangoja nitie bidii, wanangoja nifanye bidii, wanangoja nijenge, wanakuja kumiliki, wanangoja nipike, wanakuja kukula. Ninatangaza tunawakemea, tunawashinda katika jina la Yesu, tunawashinda katika jina la Yesu. Hamna uwezo, tunawaangusha katika ulimwengu wa kiroho. Sema amina. Judges 6:26. Judges 6 verse 1 to 6. Judges 6. Judges inaitwa Waamuzi. Judges chapter 6 verse 1 to 6. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani, wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapango. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zozote, kondoo wala ng'ombe wala punda. So hii inatutajia wana wa Midiani, wana wa Amaleki na wana wa Mashariki walingojea Israeli wapande. Ehe, walingojea Israeli walime, wapande, wapalilie. Wakati wa mavuno wakakuja kuchukua mavuno yao na maongeo ya nchi, na maandiko yasema hawakuacha riziki ziwazo zozote, yaani waliacha njaa katika nchi ya Misri. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ninainuka asubuhi ya leo kinyume na roho ya Wamidiani, roho ya Waamaleki na roho ya wana wa Mashariki. Hizi ni roho za kukuja katika jina la Yesu kukula faida. Inainuka na kutangaza katika jina la Yesu, hizi roho za kuinuka, roho za Wamidiani, roho za Waamaleki, roho za wana wa Midiani, roho za wachungaji wa Gerari za kuinuka wakati wa mavuno ili kukula mavuno, za kuinuka wakati nimechimba kisima, wanakuja kumiliki maji yake, wanaongoja nifanye bidii, wanakuja kumiliki bidii yangu. Inatangaza tunawaangusha, tunawaangusha kikazi, tunawaangusha biashara, roho za kuinuka kula faida katika jina la Yesu. Wakati tumesave pesa zetu, ndipo roho ya magonjwa inainuka kukula hii pesa ya mradi. Unatangaza hamtaweza, mwezi wa pili hamtaweza, mwezi wa tatu hamtaweza, mwezi wa nne hamtaweza, mwezi wa tano na wa sita tunatangaza hamtaweza, mwezi wa saba na wa nane hamtaweza, mwezi wa tisa hamtaweza, mwezi wa 10 hamtaweza, mwezi wa 11, mwezi wa 12, tunatangaza mwaka huu hamtaweza kwa jina la Yesu. Tunawanyamazisha, tunawaangusha, tunawanyamazisha, tunawaangusha, tunawaleta chini katika jina la Yesu Kristo. Sema amina, sema amina. Songs of Solomon chapter 2 verse 15.
2:15. Bible inasema Solomoni akafanya research, akaona kuna mbweha ambazo zinakuja kuharibu mizabibu wakati inachanua. Akasema tukamatie mbweha wale mbweha wadogo wadogo, tukamatie mbweha, na si mbweha wengine, ni mbweha wale wadogo wadogo wanayokuja kuiharibu mizabibu, maana mizabibu yetu inachanua. Hizi mbweha haziji kuziharibu mizabibu wakati mzabibu umepandwa, haziji kuharibu mzabibu wakati mzabibu inainuka. Wanakuja kuharibu mizabibu wakati mizabibu inachanua. Kuchanua ni kutoa maua. Tulifunzwa katika science, baada ya mmea kutoa maua inafuatwa na matunda. Kule nyumbani kwetu tunaona wakati mmea wa maharagwe unaanza kutoa maua yake, unasikia wanasema watu wafunge kuku zao, maana kuku wa kila maua umeharibu maharagwe. Na hizi mbweha zinakuja kuharibu mizabibu, hazikuji kukula, zinakuja tu kuharibu makusudi kusiwe na mavuno. Weka mkono juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Solomoni akasema tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo wadogo waiharibie mizabibu, maana mizabibu yetu yachanua inainuka. Asubuhi ya leo natangaza kukamata mbweha hizo, mbweha ndogo ndogo zinazoharibu mizabibu wakati inachanua, roho ya kuharibu biashara wakati inaendelea, roho ya kuharibu ndoa wakati amani imeanza kukuja, roho ya kuharibu watoto wetu kule mashuleni wakati wameanza kufanya vizuri, roho ya kuharibu kazi, tunatangaza roho za kuharibu huduma katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja kwa dakika moja, fungua kinywa chako unapotangaza, ninazikamata katika ulimwengu wa rohoni. Suleimani akasema tukamatie hao mbweha wadogo wadogo waiharibue mizabibu wakati inachanua. Kapala parozia irabakata liparuskeria balozia eshantola pale kapala kapale lipala katola palia ikapalia patoka pila mandola iliprosketaria abarandeskeria shipala barozia riantobakanda iraparazeketelira reshatila bazoria iantola baganda raparia zukalia riantola baganda isateli prozeria baloza ilatala baganda baboria rabazanda rabrazanda bakota shetalipaluze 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 rikapalababoria. Unazikamata, unazikamata, unazikamata katika jina la Yesu, unazikamata katika jina la Yesu. Urabaganda baboria, kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. So nataka tukaweze pia kwa dakika chache ambazo nimebaki nazo tuombe kinyume na roho za kutokelezea wakati wa kumalizia. Tumeomba kinyume na roho ya kutokelezea wakati tunaanza, tukajifunza hiyo ni roho ya Farao na roho ya Herode ya kutaka kuua kitu wakati inainuka. Tumejifunza kuhusu roho ya kutokelezea wakati tunaendelea. Hii ni roho ya roho ya wachungaji wa Gerari, roho ya Wamidiani, roho ya Waamaleki, roho ya wana wa mashariki na mbweha wadogo wadogo. Tena ya mwisho, nataka tuombe kinyume na roho ya kutokelezea wakati wa kumalizia. Aha. Judges chapter 16. Aha. Judges chapter 16 verse 4. Judges ni Waamuzi, Waamuzi 16 mstari wa 4. Bible inasema ikawa baada ya hayo Samsoni akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake aliitwa Delaila. Na ukumbuka ya kwamba Mungu alimuinua Samsoni kukuwa mwamuzi katika Israeli, kukomboa Israeli kutokana na mkono wa Wafilisti kwa miaka 40. So Samson was groomed by God, akainuliwa to be a judge, kuokoa Israeli kutokana na mkono wa Wafilisti. Na maandiko asema Samsoni akampenda mwanamke mmoja Katika bonde la Soreki aitwayo Delila. Alafu sikia mstari wa 5, na wakuu wa Wafilisti wakamwendea Delila wakamwambia, mbembeleze Samsoni upate kujua asili ya nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 100,000. Aha. So Samsoni in his early times, akiwa mdogo na before aoe Delila, alifanya kazi nzuri. Aliwapa Wafilisti kazi ngumu, maana walipoinuka wanajeshi 1,000 akachukua mfupa wa punda akaua wanajeshi 1,000, na aliwatatiza Wafilisti kwa miaka mingi tena sana. Yaani alianza vizuri akaendelea vizuri, lakini alipokuwa akimaliza akaoa vibaya, akaoa Delila. Na maandiko yasema wakuu wa Filisti wale mabwana walikuwa wafalme watano, wakamjia Delila wakamwambia, mbembeleze mumeo, mpeleleze, utake kujua asili, chanzo cha nguvu zake nyingi na jinsi tutakavyomshinda na kumuweza, na kila mmoja wetu atakupa fedha 100,000. Hiyo ni nusu milioni, maana kila mmoja akimpatia 100,000 pieces of silver, hiyo ni half a million. Aha. So Bible inasema Delila naye akaanza hapo mstari wa sita, Delila akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. So Delila akakuja na mission. Delila akakuja na mission wakati Samsoni alikuwa akiendelea kumalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Na tukisoma wacha tuweze kusoma verse 20. Aha. Verse 20, verse 20, 20, verse 21. Verse 21, Judges 16:21. Wafilisti wakamkamata wakamng'oa macho. Hii ni baada ya Delila kumtoa Samsoni kwao. Wakamkamata wakamng'oa macho, wakamwondoa vision, wakamleta wakatelemka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kuota tena baada ya kunyolewa kwake. Kisha wakuu wa Filisti wakakusanyika ili kumtolea sadaka Dagoni mungu wao na kufurahi, maana walisema, Mungu wetu amemtia adui yetu mikononi mwetu. Na hao watu walipomwona wakamhimidi Mungu wao, maana walisema, Mungu wetu amemtia mikononi mwetu huyu adui wetu aliyeharibu nchi yetu na kuwaua wengi miongoni mwetu. Ikawa mioyo yao iliposhangilia, wakasema, mwiteni Samsoni ili atufanyie mchezo. Basi wakamwita Samsoni atoke gerezani akacheze mbele yao, wakamweka katikati ya nguzo mbili. Samsoni akamwambia yule kijana aliyemshika mkono, niache nizipapase nguzo ambazo nyumba hii inazikalia, nipate kuziegemea. Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Filisti walikuwamo humo, na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake waliokuwa wakitazama wakati Samsoni alipocheza. Samsoni akamwambia Bwana akasema, Ee Mungu wangu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, Ee Mungu, ili nipate kujilipizia kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za nyumba ambayo nguzo mbili katika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikuwa juu yake, akazitegemea moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hao Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu na watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu Aliowaua, hiyo ni verse 30. Basi wale watu aliowaua Samsoni wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. So japokuwa Samsoni alimaliza vizuri, maana Mungu aliinua Samsoni kuikomboa Israeli kutoka kwa Filisti, japokuwa aliua wengi wakati wa kufa kwake kuliko wakati aliyokuwa hai, lakini roho ya Delaila iliinuka wakati wa kumaliza kwake na ikamfanya akamaliza vibaya. Maana labda asingeoa Delaila asingelimaliza hivi, labda angemaliza tofauti. Ehe, nataka tuweze omba kinyume na hii roho ya Delaila, roho ya kuinuka wakati wa kumalizia. Inataka tumalize vibaya. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, moyoni mwangu nimeliamini neno lako, na kwa kinywa changu ninasimama kutangaza katika jina la Yesu, ninainuka kinyume na roho ya Delaila, roho ya kuinuka wakati wa kumaliza kwangu katika jina la Yesu. Na ninatangaza, inakataa kumalizia vibaya, inakataa kumalizia vibaya, inakataa kumalizia vibaya. Fungua kinywa chako unapotangaza, inakataa kumalizia vibaya, inakataa kumaliza vibaya katika jina la Yesu. Imeandikwa, ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wayo. Inatangaza kumaliza vizuri katika jina la Yesu. Inatangaza kumaliza vizuri, inatangaza kumaliza vizuri, inatangaza kumaliza vizuri, inatangaza kumaliza vizuri, inatangaza katika jina la Yesu, inatangaza kumaliza vizuri. Ukaliambia kanisa la Thiatira ya kwamba nayajua matendo yako na upendo na imani na huduma na subira yako, tena kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza. Ninatangaza matendo yangu ya mwisho katika kazi, katika afya, kibiashara, yanazidi yale ya kwanza, yanazidi yale ya kwanza. Katalaparia ripolozeria riprazekataria rabaganda baloza ribalazeketeria balazeria ilanta baganda ilanta baganda ilanta baganda baloza rikotela baboria ribrazeria balozekataria iraparabazanda imakata baganda baboria rikapalazeketeria balozaya. Etangaza, ninatangaza kumaliza vizuri, ninatangaza kumaliza vizuri, ninatangaza kumaliza vizuri, ninatangaza kumaliza vizuri katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kumaliza vizuri, ninatangaza kumaliza vizuri, ninatangaza katika jina la Yesu. Wewe roho ya Delaila ya kunifanya nimalize vibaya, wewe roho ya Delaila ya kuinuka wakati wa kumaliza kwangu, ninatangaza inakushika mateka, inakushika mateka, inakuangusha katika jina la Yesu, inakuangusha katika jina la Yesu, inakuangusha katika jina la Yesu, inakuangusha katika jina la Yesu Kristo. Inatangaza ninakuangusha katika jina la Yesu Kristo, inakuangusha rababoria ribrazanda katola baboria katika jina la Yesu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, sema amina. Nataka tukaweze soma andiko moja ya mwisho, alafu tuweze kuomba nayo katika jina la Yesu. Kuna andiko nimekuwa nikitafuta hapa, najaribu kunipotelelea, acha niangalie. Ni neno ambalo Yesu Kristo alipatia zile kanisa, alituma Roho wake kwa zile kanisa katika jina la Yesu. Aha. Aha, aha. Revelation chapter 2 verse 1. Revelation chapter 2 verse 1 to 7. Bible inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso aandika haya. Haya ndiye anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitayo mitume, nao sio, ukaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno moja, ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. So kanisa la Efeso Liliacha upendo wake wa kwanza. Walianza vizuri lakini wanamalizia vibaya. Sikia vile wanaambiwa, basi kumbuka ni wapi ulianguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya vivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahala pake usipotubu. Lakini una neno hili ya kwamba wayachukia matendo yao Wanikolai, ambao na mimi pia nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno lile ambalo Roho aambia kanisa. So Waefeso walianza katika roho na wanamalizia katika mwili. Walianza na matendo mema, wanamaliza vibaya. Mpaka Yesu anawaambia rudieni matendo yenu ya kwanza katika jina la Yesu. Kuna roho ambayo iliinuka katika kanisa la Waefeso. Still I'm doing research, alafu by Sunday nitakuwa nimeipata. Iliinuka ikaanza kubadilisha mioyo na mawazo ya watu. Kumbuka kule Efeso kulikuwa na miungu wengi tena sana, kulikuwa na miungu wengi katika jina la Yesu. Naye Paulo akawa ameenda kule Efeso kuhubiri. Ilimbidi atoe ishara nyingi kuthibitishia hao watu ya kwamba miungu mnazozitumainia hazina uhai. Ndipo akawaambia mlianza katika roho, mnamalizia katika mwili. Fungua kinywa chako dakika moja unapotangaza, ninatangaza katika jina la Yesu, kama vile nilianza katika roho, nitamalizia katika roho. Ninakataa kubadilisha mawazo, ninakataa kubadilisha mawazo. Roho yoyote ya kuinuka kutaka mie kumaliza vibaya, ninatangaza katika jina la Yesu. Yesu kaliambia kanisa la Efeso la kwamba myarudie matendo yenu ya kwanza. Chochote ambacho tulianza nao, wengine wetu tulianza na maombi, tulianza na maisha ya kufunga, tulikuwa na uhusiano mzuri na Mungu, tulikuwa tukisikia kutoka kwa Mungu, tulikuwa tunatenga wakati wa maombi, tulikuwa tunatenga wakati wa kusoma neno, tulikuwa tukitenga wakati wa uhusiano katika jina la Yesu. Lakini sasa masumbuko ya maisha yametusukuma. Unatangaza kumalizia vizuri, unatangaza kuyarudia matendo yetu ya awali katika jina la Yesu Kristo. Shetani hautaweza kubadilisha mtazamo wetu, hautaweza kutubadilisha. Imeandikwa ya kwamba mahangaiko ya wanadamu, mahangaiko ya ulimwengu huu imefanya wanadamu kumsahau Muumba wao. Unatangaza tutabadilisha mawazo katika jina la Yesu, bali tunatangaza kuyarudia matendo ya awali na kumalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Usisahau hizo prayer points ambazo tumeomba nayo. Roho ya kuinuka wakati unaanza, hiyo ni roho ya Herode na roho ya Farao. Roho ya kuinuka wakati unaendelea, roho ya wachungaji wa Gerari, roho ya Wamidiani, roho ya Waamaleki na roho ya wana wa Mashariki, na pia mbweha wadogo wadogo. Na pia usisahau roho ya kuinuka wakati unamalizia, roho ya Delaila na hii roho ambayo iliinuka katika kanisa la Waefeso. Kwa dakika moja nataka tu tukaweze muombea mtumishi wa Mungu tunapomalizia katika jina la Yesu. Ni vizuri tumalize tunapomwombea Baba katika jina la Yesu. Fungua tu kinywa chako kwa dakika moja. Sipaswi kukufunza jinsi ya kumwombea. Fungua tu kinywa chako muombee katika jina la Yesu. Tunapomalizia tunatangaza kila roho za kuinuka kumzuilia anapoanza, anapoendelea na anapomaliza. Unatangaza zitafanikiwa katika jina la Yesu. Unamwombea Petro huduma yeye, Daudi ambaye umemuinua kwa ajili yetu, unamwombea katika jina la Yesu. Na tunatangaza mfalme ushindi kila pande katika jina la Yesu. Wewe ambaye umemwezesha kwa vyote vitendavyo, na kuinua na kukuita tena kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yasema shetani akatoa ushuhuda ya kwamba umemzingira Ayubu pamoja na vyote atendavyo, na umebariki kazi ya mikono yake. Inatangaza fungu hili la andiko litimie juu yake katika jina la Yesu. Utukuzwe Bwana Yesu na upewe sifa. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, sema amina. Siku ya kesho tutakuwa tukiomba pia kinyume na roho ya kutokelezea. Tumejifunza kuhusu roho za kuinuka. Zinainuka wakati unaanza, wakati unaendelea na wakati unamaliza. Kesho tutajifunza kuhusu roho nyingine na tutaendelea katika jina la Yesu.
Mpendwa mtazamaji, nachukua nafasi hii kukushukuru kwa kuweza kuambatana pamoja nasi. Pia wewe endelea na maombi kinyume na roho ya kutokelezea unapoanza kitu, unapoendelesha kitu na pia unapomaliza, ili makusudi uanze vema, uendelee vema na umalize vema katika jina la Yesu Kristo. Ibada hizo imeletewa na kanisa la Winners Celebration Center pamoja na mimi Apostle Tobias Flames of Fire katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Ombi langu uweze share video hii ukawe baraka kwa wengine katika jina la Yesu. Kwa nafasi hiyo nitaomba tushike sadaka zetu tumalize katika jina la Yesu. Baba, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa kutupatia ushindi dhidi ya roho za kuinuka wakati wa mwanzo.